Mjomba, naona umeniletea jibu langu lililokuwa sahihi juu ya maagizo yangu niliyokutuma.
Mjomba, ni swala nituma sikuweza kulifanikisha. Maana nimezunguka katika himaya nzima, sikuweza kufanikiwa kumuona Babu Kipe. Mjomba, mimi Babu Kipe itakuwa hayupo katika himaya. Maana nimetumia uwezo wangu wote, sikuweza kumtambua alipo.
Nimekuelewa mjomba wangu Kijiti. Kijiti chako na kifahamu vizuri na uwezo wako ninaujua. Sasa basi, utaachana na hili jambo kuanzia sasa. Nitashughulika nalo mimi mwenyewe. Sawa?
Sawa mjomba.
Mjomba, nimepata kumbukumbu juu ya hili swala. Ndani ya himaya kuna tafrija, na tafrija hii ameiandaa mama. Hivyo basi leo usitoke ndani ya eneo hili, kwa sababu inatakiwa ujiandae vizuri sana mjomba, ili ukawe mshereheshaji juu ya tafrija hiyo.
Sawa, nimekuelewa.
Jamani, nimewakaribisha hapa kwa tafrija fupi ya kumkaribisha mtoto kipenzi wa chifu wa himaya ya Nzala. Kwa hiyo sasa nimewaita hapa tufurahi, tucheze na tuimbe kwa pamoja. Mana, karibu sana rafiki yangu kipenzi.
Asante mama.
Nashukuru sana kwa kujumuika na mimi. Tumemaliza tafrija hii. Kwa sasa mnaweza kuendelea na majukumu yenu ya kila siku.
Mama, asanteni sana kwa mapokezi yenu. Hakika nimefurahi. Na wanaimaya hapa wanaonekana ni wacheshi sana. Na vipi kuhusu yule binti alokuwa anatoa burudani hapa? Anaitwa nani?
Yule binti anaitwa Kipe, ni mjukuu wa Bibi Kipe, ila bibi yake hakuweza kuhudhuria.
Oh, kumbe nimetokea kumpenda. Anaonekana ni mcheshi, mkarimu. Na vipi, anaishi wapi?
Anaishi ndani ya himaya hii. Pia usijali, karibu sana, jisikie upo nyumbani, na sehemu yoyote ukitaka kwenda, we tembea tu, hakuna baya lolote litakalokukuta. Jisikie huru sana mana.
Usiogope Kipe. Mimi wala sio mtu mbaya, ni mtu mzuri tu. Pia nilikuwa nakutafuta, nilikuwa nahitaji kuongea na wewe.
Sawa Nana, mtoto wa chifu wa himaya ya Nzala. Na ni jambo gani hilo ulikuwa unahitaji kuniambia?
Kipe, unaonekana kuwa wewe ni binti mzuri sana, mwenye heshima, hekima na busara. Na hilo nililiona toka hapo awali. Pia kama hutojali, kuna zawadi nataka nikupatie.
Ni zawadi gani hiyo?
Ni hii hapa.
Asante kwa zawadi nzuri, hata sikutegemea.
Usijali Kipe, ni kawaida tu. Kwa heri, taonana siku nyingine.
Usijiangalie sana, kwani umependeza misri ya tausi. Kipe, unaendeleaje na hali? Pia nina imani kuwa upo salama tu. Nimekuja hapa, kuna kitu nahitaji kukueleza. Lakini vipi, bibi yako na mdogo wako wamesharudi au bado wapo himaya ya pili?
Bibi yangu na mdogo wangu bado hawajarudi, na hapa nipo peke yangu. Vipi Kitego? Mbona kama kuna kitu unataka kuniambia lakini unasita?
Kipe, unajua ila nimekumbuka kitu. Ile siku ambayo nimekuja hapa kwenu na kukupa taarifa juu ya tafrija aliyoandaa mama, kipindi nipo njiani nimekutana na babu yako.
Babu yangu?
Nilimuona mwenyewe kwa macho yangu mawili. Ila nashangaa wanavyoniambia kuwa humjui na hujai hata kumuona. Na ninachostaajabu, kwa nini bibi yako hajawahi kueleza ukweli kuhusu babu yako?
Bibi yangu hajawahi kuniambia chochote kuhusiana na babu yangu. Na ndio maana kila mtu anayekuja na kuniambia habari za babu yangu huwa anashindwa kumuelewa.
Basi usijali, nitafanya kila mbinu ili niweze kukutanisha wewe pamoja na babu yako.
Sawa.
Kikungu, nimeweza kutimiza agizo uliloniagiza. Nategemea msaada wako sasa.